Utopolo.
Yes!
Mambo vipi?
Ah, nagonga na kifua, peace and love.
Tunaweza kusema ndo eli ya mwaka mpya Yanga mmetoa kwa goli 4.
Mimi nimekwambia siwezi kula mimi zabibu kwenye mwaka mpya. Mimi ningemwona mgogo la maana labda angeniletea hata uwele. Unaniletea zabibu mimi leo mwaka mpya watu nile zabibu mimi. Mimi siwezi kula zabibu ndugu.
Wewe ulitaka ule nini?
Na mimi nataka nile pilau, huwezi kuniletea zabibu. Mimi wakati anakuja kugonga mlango nyumbani kwangu, maana mimi nilikuwa mwenyeji mgeni. Kwa hiyo amekuja kugonga hodi ndani kwangu. Mimi nikamkaribisha nikamwambia niletea mchele. Nashangaa nafungua mlango mgeni. Nashangaa na mazabibu kwenye plastiki, nikasema wewe mazabibu kula mwenyewe.
Kwa mazabibu ndo amempoza kupigwa goli 4.
Mazabibu angeniletea mchele kidogo ningeweza kumuelewa. Wewe uniletea mimi sikukuu yote na mwaka mpya kujimwamba faji, uniletee mazabibu. Hata mwenyewe utakuwa wewe hivi hata kwa jirani unaona kabisa kuna pilau linaiva. Alafu unamuona jirani wa pili anakula mazabibu. Wewe utaenda wapi? Lazima uende kwenye pilau. Kwa mimi mazabibu siwezi kula mimi zangu mimi ni kupiga pilau, unajua ya kukunguta. Maana vidole vyangu baba wewe.
Ndio. Kwa namna ambavyo mmeutizama mchezo unadhani mliwazidi wapi sana Dodoma Jiji leo? Kwa namna ulivyotizama mchezo unadhani uliwazidi wapi Dodoma Jiji?
Yaani kwanza hata golikipa mwenyewe akaonekana kumbe ni kiwete, maana mara ya kwanza alitutisha tisha, akawa daka ile mikuki, nikaona kumbe huyu sio kupiga mikuki. Baba nikatumia lile bomu la nimemgeuza kiwete, na hivi ninavyokuambia anatibiwa ndani vidole vitatu nasikia vishavunjika kwa sababu wewe sasa baba mishuti alikuwa anapiga, alikuwa yule kijana alikuwa anajitahidi kupangua.
Kwa nini vimevunjika? Kwa shuti la nani?
Yaani wagogo hawa inatakiwa wampongeza yule golikipa kwa kupangua one misery za saidio. Yaani leo alikuwa anakufa saba. Sasa yule golikipa kajitahidi kapunguza punguza. Ndio hii sasa hivi tunatenga vidole tu namna hii ndugu yangu.
Kiwango cha golikipa wenu, kiwango cha golikipa wenu Abdultwalibu Msheli, kiwango chenu cha golikipa wenu mpya Abdultwalibu Msheli.
Yaani kwanza leo mimi naweza nikasema katika watu walikuwa wanasoma magazeti. Yaani walikuwa wanajisomea magazeti. Hata vishuti ambavyo vilikuwa vinapigwa. Hata mtoto wangu nyumbani wake anapiga vishuti kama vile. Kwa hiyo yani alikuwa na relax, yani kama ni kula pilau kwenye square alikuwa anafinya huko anasikilizia muziki. Moto ameupata yule golikipa, na mimi nawapa magolikipa wote Tanzania hii. Wanavyokutana na Yanga, na mimi na wasiwasi. Mechi kadi inavyozidi kwenda, mimi na wasiwasi kuna siku tutakuja peke yetu hapa. Mwisho wa siku tutakuja kuingiza timu uwanjani. Mwisho wa siku yule mgeni wangu atakayecheza naye hataonekana, maana si kwanza kwa vipigo hivi. Hey.
Mmefunga goli 4. Goli gani ambalo limekufurahisha wewe katika yale magoli 4?
Baba, ile one misery ya kwanza ile, mimi nimekuambia yule golikipa angedaka. Hii zingine zingine zilikuwa anapangua zikavunjika vidole vitatu. Sasa ile one misery ya kwanza kabisa tunaenda kufumua ule ukuta. Kama angeidaka maini, bandama, filigisi, mapupu ningevunja mimi ndugu yangu. Ha, wewe unafanya mchezo na mimi. Mimi sipigi vigoli vya kubahatisha ndugu yangu. Mimi na kesha na jimwamba fai.